Nisomee mistari michache kuanzia sura ya 16 pale, nisomee mstari wa 4. Soma pale kwa dakika chache tu.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa
kukatwa wala
wala ukuoshwa kwa maji, wala kusafishwa, wala kutiwa chumvi.
usafishwe. Amen. Ukutiwa chumvi hata kidogo.
Haleluya! Haukutiwa chumvi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba unavyoona pale yako mafuta ya iko chumvi. Nataka nikwambie lazima utiwe chumvi ili upate ladha. Usije ukaogopa kwamba, ninajua kuna watu wengine wao wanapenda kusema kwamba msitumie chumvi, lakini nataka nikwambie tumia chumvi, tumia maji ya utakaso, tumia mafuta ya utakaso, utakwenda kutoka mahali ulipo, lazima ukombolewe.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Natarajia siku ya tarehe, siku ya Ijumaa, usikose kwenye kiti cha muujiza. Njoo ukaliwe pale, kalia pale kwenye kiti cha muujiza ili uweze kubarikiwa.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Tunasoma Biblia inatufundisha kwamba lazima utiwe chumvi.
Ndio. Amen.
Mwambie mwenzako, hebu kubali kutiwa chumvi.
Hebu kubali kutiwa chumvi.
Unapoambiwa chukua dozi ya vifaa vya utakaso, basi usisite, ni lazima tutumie. Si Biblia inatufundisha?
Amen. Ndio,
Haukuoshwa kwa nini?
kwa chumvi.
Haukuoshwa kwa maji.
Amen.
Biblia imeandikwa haukuoshwa kwa maji wala kutiwa chumvi. Lazima uoshwe na maji ili uwe safi. Alafu ukishaoshwa unatiwa chumvi, alafu unapakwa mafuta, unapata kibali.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bila kupoteza wakati, naomba usimame juu pale. Simama juu mara moja wakati naenda kukaribisha mtu wa Mungu, nabii wa Mungu. Hebu shangilia makofi, nderemo, vinumi. Karibu sana nabii wa Mungu, Buludoza ya Yesu Kristo. Oh.
Pigie makofi nabii wa Mungu, taji ya Bwana tinga tinga. Ndugu yangu amesafiri toka mbali, amekuja mpaka huku, ameendesha huduma jinsia ya kike, lakini mimi namuitaga mwanaume. Pigie makofi tena mengi sana pale. Ndugu yangu, usiogope chochote. Mwanadamu ana kinywa chenye lips mbili, ya juu na ya chini. Ni mtu mwenye maneno sana, lakini Yesu analo neno moja tu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Acha kusikiliza mbwembwe za watu, amini tu kwamba Yesu ndiye nguvu zote na utainuka. Hizo sura zilizokuwa zinatumikishwa na uchawi, ninasafiri katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye hicho kilinge cha uchawi kwenye familia, na nakishambulia kwa majeshi ya Mungu hicho kilinge, teketea, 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 teketea kwa moto.
Yes. Ndio. Kuanzia sasa. Ndio, ndio. Pita pita. Pita pita. Pita pita. Yes, kuja. Yes. Tunashambulia leo. Leo tunashambulia. Haijalishi. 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 Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Yes.
Jesus, moto.
Teketea. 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 Teketea.
Hamtateseka tena, wala mtakaa kwenye rahani ambayo hamkujua inatokea wapi. Ninyi ni mali ya Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa, matone ya baraka kwenye familia hii yanaanza kudondoka, starting from now.
Ndio. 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 Yes.
Kuanzia saa hii hapa, matone ya baraka za Mungu, mvua ya baraka za Mungu inaanza kunyesha wakati huu, inaanza kunyesha wakati huu, inaanza kunyesha wakati huu, inaanza kukunyesha wakati huu, inaanza kunyesha wakati huu.
Utaona. Utaona hapo ulipo. Utaona hapo ulipo. Utaona mvua inanyesha. Utaona mvua ya baraka inaenda kukunyeshea kwa sababu umetoka kwenye kifungo.
Yes, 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 yes.
Mvua hiyo hapo. Hiyo mvua. Hiyo mvua. Mvua ya baraka, mvua ya mafanikio, mvua ya ukombozi, mvua ya baraka hiyo hapo. Nasema hiyo hapo.
Hapo mvua, hapo mvua, hapo mvua, hapo mvua.
Nasema hiyo hapo. Nasema hiyo hapo. Nasema hiyo hapo.
Yes, hapo kwa jina la Yesu, hapo kwa jina la Yesu.
Nasema hiyo hapo. Nasema hiyo hapo. Nasema hiyo hapo.
Mvua ya baraka. Yes, hapo, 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 hapo.
Pokea mvua ya baraka. Pokea, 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 pokea baraka, pokea, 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 pata ushindi, pokea katika jina la Yesu. Touch, touch, yes, yes,
Yes, yes, yes. Tu. Sura hii ni mali ya Yesu Kristo kwa tu.
pokea baraka,
Yes. Yes.
yes, yes, kuanzia sasa, yes, toka, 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 toka utasa, toka nje, toka, toka utasa,
Hichi kizazi ninakifungua roho za utasa wakati hapa. Toka chomoka. Toka chomoka. Toka chomoka. In the mighty name of Jesus. Yesu usiwepo tena. Ninakunyonga. Sitese tena maisha ya mtoto huyu. Wakati huu hapa mko huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
yes, kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mengi sana.
Shangilia Yesu, makofi, makofi, makofi ya kutosha.
Makofi mengi sana. Ay, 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 ay.
Basi ndio
Uko huru. Uko huru.
msomaji aende kwenye Biblia kule,
Simama tucheze. Simama tucheze kwa ajili ya familia hii.
damu ya Yesu imekomboa watu.
Simama tumcheze Yesu.
Oh, oh. Amen.
Haleluya. Nataka nitoe jambo kwa familia hii ambalo Mungu ameniambia wakati huu.
Ndio, ndio,
Siku ya Jumapili mjikusanye nyote, andaa sadaka ya shukrani kwa ajili ya Mungu na mlete mshukuru katika madhabahu hii.
ndio, yes, ndio.
Maisha yenu Yesu ameyakomboa kuanzia sasa.
Amen.
Buludoza TV, reconnect me to God.